Ulimwenguni unaofuata matangazo yetu kila kukicha, wewe unayegusa kila notification huwa tunakuthamini sana. Subscribe, like, share, comment ili upate kutusogeza mbele. Wanakuambia akili ni nywele na kila mtu ana zake. Awamu ya pili ya Baraka Talent ndio hii ambayo umekwenda kushuhudia makeke mengi sana. Yaani ilikuwa ni kubwa kuliko haijawahi kutokea. Wanasemaga siku zote cha pili ndio kinazidi cha kwanza. Na hapa kumeonekana talent nyingi sana. Popote ulipo unajua kwamba umeona hizi na umeshuhudia hizi zote talent. Una lipi la kusema? Tunataka utuachie komenti yako hapo chini. Una komenti vipi talent za mjini Baraka? Unakuwa na komenti gani talent za tarafa la Fizi? Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, ilikuwa ni Baraka Talent ya gospel, mashindano ya gospel ambayo amehusisha watoto wa chini ya umri wa miaka 10 na wale wa 18 pamoja na wale makomedian wote wamekwenda kushiriki siku ya leo, na wa kwanza utakwenda kumshuhudia, wa pili mpaka wa mwisho utakwenda kumshuhudia. Hakika Baraka Talent ni kiboko yao. Tukutane katika viwango vingine na fuatilia matangazo yetu mwanzo hadi mwisho upate kujua ipi iliyojiri siku ya leo. Asante.
Wapi vigelegele, wapi vigelegele, vigelegele?
Kwa kazi yote ambayo ulifanya, kwa kazi yote ambayo ulifanya, Baraka Talent itaendelea kukuencadrer musanse moja wala nyingine ku compétition zingine ambazo zitakaofuatia. Basi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaita cinquième avec 71,5 s'appelle Blessing. Tunaenda na quatrième kwa gombo wa muda. Quatrième 83,1 s'appelle Fatouma. Troisième avec 86,2 s'appelle Lumière Elisha. Mnaweza kupatia nafasi, wanaweza shuka. Mwende pale pembeni ya dada Esther awapokee Mubaraka Talent. Bale wawili basogee hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaremercier sana prestation ya watoto. Nadhani tuko mashahidi na makanisa na wengine. Ukiangalia watoto, tafadhali tunyamanze. Tunyamaze. Naenda kuita wa kwanza. Amena. Wa kwanza iko na 94.1. Alléluia. Je sais que parcours yake ilikuwa très bien. Alitokaka wa pili limoya tu. Ya kwanza alikuwa wa kwanza, ya pili alikuwa wa pili, ya tatu alikuwa wa kwanza, na leo tunamproclame dada Lucia kubeba coupe ya watoto. Mnabeba papier yangu. Na wa kumfuata ni kaka Victoire. Nadhani pardon. Kaka Victoire ya kwanza alikuwa wa pili, ya pili alikuwa wa tatu, ya tatu alikuwa wa pili, na leo yuko tena wa pili. Tunamproclame kwa nafasi ya pili. Mungu abariki sana hao watoto wetu. Amen. Acclamez très fort. Sawa mama. Félicitations vraiment. Félicitations mama. Tunajua avenir ya mtoto iko kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Avenir ya mtoto iko kubwa sana. Bazazi ya Lucia biko wapi? Baba ishaenda. Mama Lucia, pokea mtoto. Tunatangaza watano. Watano iko na alama 83 na kipande moja, anaitwa Chance Francine. Chance Francine. Waine iko na alama 89 na vipande 7, anaitwa Judith Onesmos. Watatu hapa watu walikuwa wanabebana. Watatu ana alama 90 na vipande 3, anaita Celine Mwamba.
Celine Mwamba. Merci sana. Tuwachapia makofi na vigelegele. Chapa tena makofi na vigelegele. Okay, merci. Munaweza rudia. Karibu sana ndani ya Baraka Talent. Mungu awabariki. Tusogee hapa mbele sasa. Barose Mwando wawili. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kutangaza sasa wa kwanza. Tuseme tusiseme? Dans cette salle, mama Nyashinde. Mtu ambaye amechukua tena amebuka ushindi kwa deuxième edition ya Baraka Talent. Ana alama 95 na vipande 6. Une fois de plus, Esther Mwapi. Esther Mwapi. Munaweza shuka. Batu ya Mont Carmel mushuke, mushuke, mushuke kidogo. Mushuke kidogo. Tunaalika pastor wa Mont Carmel, tunaalika bazazi Esther, tunaalika mume wake kama iko hapa akaribie sana. Akaribie. Na wakufata ni Mama Sifa Biriano, alama 92 na vipande 8. Félicitations. Mungu awabariki sana. Deja hawa watano wako ndani ya Baraka Talent. Iko wapi? Baraka, leta basi. Basi ni basi ni.
Ni sana tena zaidi, kwanza kwa Mwenyezi Mungu kwa ulinzi na ukingo wake, ya pili kwa wakuu viongozi wa jiji letu la Baraka ambao wametutilia usalama, na ya tatu kwa viongozi wote wa makanisa, ya nne kwa wazazi wote ambao wametutumia watoto, na ya tano kwa watoto wote ambao walikuwa wakandida wetu na tumefika nao mpaka siku ya leo. Sisi hatujawahi kuwa na picha mbaya kwa wazazi, wala hatujawahi kuwa na mikrobe kwa wazazi, hapana. Kama kuna wengine wana hiyo picha, lakini kwetu sisi tunajua kama ni utaratibu. Nyinyi wote mnashuhudia na mnayaona. Sisi tukianza jambo na tunalimaliza mbele ya macho ya watu wote, na ni ile ndiyo kitu kinawafanya wazazi wanatupatia sisi Baraka Talent confiance na wazazi na watu fulani fulani, tukiwa ambao wataomba sasa hivi tu, haiko mbali, itafanyika tena.
Asante sana kwa kumalizia.
Bo, jambo la kwanza kwa kitu tulikuwa tunaipanga ilikuwa wakubwa walipasha pata 400,000 ya Kongo, lakini kulingana wakati tu tulipoanza mambo yakaharibika, nyinyi wenyewe mnajua kila kitu kikaharibika, tukawasi tukawaambia sisi hatupendi kuwa na deni, kumbe wa kwanza atapata 200, plutôt 300 badala ya 400. Na kwa watoto ilikuwa prévu 300, ikashuka kidogo kuwa 200. Na kwa uhakika wa mwisho alienda na 50,000 ya Kongo. Na hakuna deni, mimi siwezi nikashuhudie deni, ni wao wenyewe wale waliopewa ile mabahasha zao, mtawauliza kama kuna deni wala. Kwa wakaji wote wa mji wa jiji la Baraka, tunasema tuendelee kusogelea Baraka Talent. Unaona, ya kwanza ilikuwa competition ya watu wawili, waimbaji tu. Me leo tulikuwa na waimbaji pamoja na waigizaji. Na badala ingine itakuwa na wengine zaidi, sababu tuko tuna prepare kufanya pia competition ambayo tunaita génie scientifique. Ile itakuwa tu ya cours ya français, tufanye juu ya lecture, tufanye juu ya dictée na tufanye pia juu ya nani ya eloquence. Pamoja na vile vyote tuko tunaenda kusudi tuchague